Yeah, so karibuni sana ndugu watazamaji wa Mulap Farm. Mimi ni Director Dennis. So leo tuko sehemu ambayo mteja wetu au mkulima mwenzetu ameweza kutuambia tuje kumsaidia kujenga kama tulivyosema, na ili ndio banda letu. Naweza kuonyesha banda, kusogea kwa hivi kidogo. Ile ndio banda, ndio muonekano wa mbele wa banda kama unavyoona, ndio tunalimalizia, na hapa tupo katika ile hatua ya mwisho kabisa. Naweza kuonyesha kwa ndani hapa. Kwa hiyo ufugaji wa mbuzi au namna ya kujenga banda hivi ndio njia tulivyofanya. Tumeweka mita 1 kutoka chini mpaka juu, mita 1, mita 1.5. Huo ndio kutoka chini mpaka juu ndio urefu. So kipindi hichi leo naonesha Mulap Farm tunavyofanya vitu vingine kuachana na ufugaji. Pia tunafanya consultation, tunasaidia wafugaji kama unavyoona, hii ni upande wa nyuma wa banda. Kile tulichoziba kabisa kile ni chumba cha watoto. Tumekiziba kabisa kwa ajili ya upepo, watoto wasipate upepo utakaowapiga moja kwa moja. Ni shamba la mmoja wa mfugaji mwenzetu na ni mmoja wa mtu ambaye ametuona katika mtandao akatupigia simu akatucheki, na kazi ndio hii kama unavyotuona unavyoiona. Tunamshukuru sababu ametuamini kutupa kazi na kazi tumemfanyia vizuri na anakuja kuchukua kazi yake. So karibu nifuate tuweze kuonesha watazamaji jinsi tulivyojenga. Kama unavyoona ngazi yetu, hii ndio ngazi yetu. Mpiga picha yetu anatafuta angle nzuri. Samani kwa video kama inatingishika, atajitahidi isitingishike sana. Kwa hiyo hii ndio ngazi ya kupanda kwenda ndani. Huku pembeni hii tutaikata and then tutapiga mrunda wa kushikia kupanda upande wa kulia na kushoto. Alafu pembeni huku tutaziba na mabanzi kwa ajili ya mbuzi wasije kushuka chini au wasije kudondoka. So karibu sasa tuingie ndani muweze kuona. So tupo katika shamba la mkulima mwenzetu, tupo Kibaha, na hapa ndio mlango kama unavyoona, ndio mlango wetu. Mlango huu hapa tumeufungua na mlango huu ni mkubwa kabisa. Ukipiga hatua unaona ni hatua kubwa. Kwa ni mlango mkubwa kabisa. Yes. So hii ndio kazi tunazofanya. Kama utahitaji huduma zetu tupigie kwa namba hizo ambazo ziko hapo chini. Kwa ndio tumeingia hapa, ndio sehemu ya kuingilia. Na kuona fundi anapotengeneza milango, tutamalizia milango. Alafu ukishaingia sasa tumegawa vyumba. Hapo hapo. Sasa tumegawa vyumba kama unavyoona. Chumba cha kwanza, chumba cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita. Kwa kuna vyumba sita. Yes, na hii ndio korido yetu. Angalia chini sije ukajiumiza. Hii ndio korido yetu. Unaona vizuri eh? Ona upana wa korido kama unavyoona ni upana mkubwa sana. Kwa mbuzi anaweza akageuka, akatoka, akaingia vizuri na ukapishana naye. So njoo hivi tena tumwachie fundi afige kazi. Mlango. Yes, mlango wetu inafunguka hivi. Jinsi tulivyotengeneza milango hivi. Kwa sababu gani? Kama unavyoona hii ni corridor. Tumetengeneza hivi kwa ajili ya mbuzi akija ni rahisi kuingia ndani ya chumba chake. Tukifunga mbuzi anakuwa ameingia ndani ya chumba chake. And then tunaruhusu mbuzi wengine ambao wanaenda katika chumba chingine wanapita. Pia tunafungua mlango huu wanaingia chumba chake. Kwa hiyo milango yote inafunguka kwa hivi. Sawa? Kwa hiyo inasaidia uweze kuwahudumia vizuri mbuzi na wasije kuumia, na wewe pia mfugaji usije kuumia. Pia na huko napo mlango utafunguka hivi. Tutakuja huku. Kwa tunamalizia wanaingia huku. Kwa huku napo watoto. Kwa tuingie chumba cha watoto kidogo tuweze kumalizia video na kuelezea vitu vingine. Tuachie mafundi kidogo waendelee kumalizia. Kwa hapa ndipo chumba cha watoto. Ndio chumba cha watoto watapokuja kipindi cha kuzaliwa. Sasa kwa nini tumeweka, sorry, wekea vizuri fundi nguo yake. Kwa nini tumeweka hivi? Kwa nini chumba tumekiziba kama unavyoona huku? Kwa ajili ya upepo. Kwa hiyo tukijenga banda tunajua direction ya upepo uko wapi. Ndio jinsi ya kujenga banda zuri. Upepo unatokea nyuma kwetu, unakuja huku. Kwa hiyo huku hamna upepo ambao unaingia. Huku kuna mwanga. Huku napo kuna upepo unaingia, huku napo kuna upepo unaingia. Kwa hiyo tukajaribu kufunga, kupunguza katika kipindi cha baridi au kipindi cha usiku ndio kuna baridi kali. Kwa hiyo wanyama wanapata pneumonia, wanakufa. Kwa hiyo tunapoteza watoto wengi.
Kwa hiyo vilio vingi au changamoto nyingi ya wafugaji ni kupoteza watoto kipindi utapokuja kuwavuna kutoka kwa mama, au kipindi cha kuzaliwa watapokuwa wamekaa sehemu yao. Alafu hapo chini kama unaweza kuangalia, tumejitahidi kuacha nafasi nafasi, lakini especially kwa chumba hichi, hizi nafasi zote tutaziziba, sababu hiki ni chumba maalum cha watoto. Kwa hiyo tutaziba nafasi zote, kwa patakuwa hamna nafasi ya kwenda chini. Kwa hiyo kijana atakuwa na kazi yake kusafisha, na pia watoto tunawekea tutawekea majani makavu au maranda kutokana na wewe utavyokuwa na uwezo kupata sehemu ambapo ulipo. Kwa nini tunawatengenezea joto? Kwa hiyo ni kama incubator au ni kama sehemu ambayo tunalelea watoto. Kwa hiyo yale majani yanasaidia kupata joto, na ile joto inafanya kama wako na mama. Sawa, eh? Wanaweza kukua vizuri. Then tule chumba chengine tuelezee tena. Ya, tupo kazini, kwa hiyo video kidogo mtatusamehe kama inasumbua, lakini nataka muone uhalisia. Yes. Kwa hiyo tuingie chumba hichi tena. Tuingie chumba hichi tuwaelezee. So chumba kama hichi, vyumba kama hivi naona ni vikubwa sababu ni malengo, haya ni malengo ya mfugaji mwenzetu ametuambia anataka kufuga mbuzi wengi, mbuzi 400, 500, 300, 200. Tukasema okay, sasa lazima, na ametaka tumjengee banda ambalo lina vyumba. Kumbuka sisi tunatengeneza kutokana na matakwa ya mteja wetu. Mteja wetu anatuelekeza jinsi anavyotaka banda liwe, tunalijenga. Tungeweza kulijenga banda tupu lisipokuwa na vyumba, lakini tukaamua tujenge kwa vyumba kwa sababu yeye ametaka tuweke vyumba. Kwa nini ametaka tuweke vyumba? Akatupa sababu, akasema anataka baadhi ya mbuzi ambao wanaumwa wakae sehemu yake, madume wakae sehemu yake, watoto wakae sehemu yake, wale ambao wanapelekwa sokoni kuuzwa, wanaandaliwa kupelekwa sokoni kuuzwa wakae pia sehemu yao. Na hivi tumejenga hivyo kwa ajili ya kuweza kupata kile ambacho mteja anakitaka, na mteja amefurahi, na leo anakuja tumkabidhi kazi, na tumaini atakuwa amefurahia. Na pia kwa nini tumeweka, nataka kuonyesha chini, kwa nini tunaweka nafasi kama hizi? Hizi nafasi zinasaidia sana uchafu unaenda chini. Njoo kwa huku tuoneshe. Kwa tayari mteja kama unavyoona ameshaweka mbuzi. Washaita mbuzi wake ameshaweka. Kwa hiyo unaweza kuona kama mbuzi walishalala hapa tayari. Kabla tujamaliza. Kwa hiyo tuko na ile una speed. Na uchafu wake ukifagiliwa unaenda wote chini na mikojo inaenda wote chini. Itasaidia kupunguza magonjwa, itasaidia kupunguza magonjwa kwa mbuzi, na pia mbuzi watakuwa na afya. Mbuzi watakuwa na afya, mteja ataweza kuweza kuwauza ndani ya wakati akapata hela ndani ya wakati. Yes, hiyo ndio sababu tukamtengenezea hivyo, na sababu ambavyo tunasema kwa nini tuache nafasi katikati ya mabanzi. Itasaidia sana sana usafishaji wa mabanda, hygiene, usafi unakuwa ni mzuri. Pia ile nafasi tuache chini ni kwa ajili ya yule mfanyakazi atakuwa anasimamia hapa, atakuwa anaweza kuingia chini. Tumesema tumeacha mita moja, mita moja na nusu ule urefu wa chini. Anaingia chini vizuri, amesimama au amechuchumaa kidogo sana, lakini anaweza akafagia vizuri, akatoa usafi uchafu bila shida yoyote. Ndio maana tukasema hivyo. Sasa hivi vyote tunavifanya kutokana na pia mteja anavyotaka. Kuna mabanda yako chini, kuna mabanda mengine mtu hataki yawe juu. Kwa kumbuka, ukitaka kututafuta tutupigie kwa namba hiyo hapo, au tucheki kwa WhatsApp kwa hiyo namba hapo chini unavyoiona hapo. Na pale ambapo kuna comment, naomba tupe mawazo yako jinsi ulivyoona ile banda, jinsi ulivyoona tulivyotengeneza. Je, umependa au unatamani kitu kama hicho? Tutafute. Bei zetu sio ghali sana, ni bei nzuri na tutakupa kile kitu sahihi. Hiyo unaweza kutafuta fundi, lakini hivi vitu vinatoka katika idea, katika mawazo. Namna ya banda kulijenga ni mawazo, ni creativity, ni innovation. Kwa tutafute Mulap Farm, sisi ni wabobezi, tumeweza kutengeneza mabanda na tunaendelea kutengeneza mabanda. Kila banda linakuwa tofauti kutokana na mteja anavyotaka na ukubwa wa project mteja anavyoitaka. So nitaka kuonesha hivyo na tuweze kuwapa hamasa. 2025 tujiandae, 2025 tuanze kufuga mbuzi, tutengeneze hela. Soko bado ni kubwa, uhitaji ni mkubwa na tuweze kuweza kutimiliza leo wala kesho. Kwa tuwe wengi katika hili, na hili banda ni kutokana na uwezo wa mteja tukajenga banda kubwa namna hii, banda la size hii. Kwa hiyo unaweza kujenga banda la hela yako ambayo mfukoni unayo, hela ambayo mfukoni unayo unaweza kujenga bila shida yote na bila kupata changamoto ya kuishiwa hela. Kumbuka, banda lisizidi ubora wa mbuzi. Banda unalojenga isizidi ubora wa mbuzi. Usije ukajenga banda la hela nyingi ukanunua mbuzi wa hela chache au mbuzi ambao hawana viwango. Wafugaji wengi wanapata shida, wanajenga banda zuri lakini mwisho wa siku haweki wanyama ambao ni quality au ni wanyama ambao ni bora. Kwa muhimu sana jamani. Sawa? So tupe maswali yako. Kama umefurahia, napenda pia like the video, share the video, tupe comment and subscribe to our channel kama ni mpya, na tunashukuru sana. Hii ni Mulap Farm, ni Director Dennis, na asanteni sana, muwe na wakati mzuri. Bye bye.